Za asubuhi, mambo vipi? Wazima wote? Za tangu jana, Pasaka imeisha, Jumapili, Jumatatu. Leteni maneno, wazima wote. Jana tulijadili sana, jana juzi tumejadili sana mambo ya safari, nadhani wote mlisikia. Hasa tulikuwa tumejikita sana kwenye mambo mtu anayesafiri kwa mara ya kwanza anatakiwa aweje. Tumeyaongea mambo mengi kabisa, nadhani wengi mmeelewa. Wengine tume forward kwenye grupu, ambao wamo kwenye grupu, wengine wamenifuata tu kwenye nini, kwenye namba nimewaforwardia, nimewapa ili watu waelewe. Na mpangilio tuliokuwa tumeupanga ni kwamba ni namna gani mtu ajisafirishe mwenyewe. Hii ndio elimu naipambania sana. Ni namna gani watu wajisafirishe wenyewe, kupunguza tu wimbi hili la wizi. Hilo ndio tumelipambania sana. Namna gani mjisafirishe wenyewe. Tumeongea mambo mengi, tumeongea mambo mengi sana ambayo yote nadhani yameeleweka. Tulianza na mambo ya mpangilio wa vitu ambavyo vitakufanya wewe upate visa. Nadhani yote tuliyaelezea. Mpangilio wa vitu ambavyo vitakufanya wewe upate visa tuliongelea, ambapo tuliyasema kabisa ili wewe upate kupata visa ya nchi yoyote ile duniani unatakiwa uwe na passport, benki statement, barua ya mwajiri, tini namba, cheti cha ndoa, cheti cha mtoto, upate na hati ya nyumba kama unayo, upate na police clearance, chanjo ya corona, chanjo ya manjano, yellow fever. Hii ya corona wengine wanasema sio ya muhimu, lakini kwangu mimi nikifundisha iwe ya muhimu tu kwa sababu ya tahadhari. Kuna mtu aliulizwa huko Malaysia, kwa hiyo vitu hivi sio lazima uache. Kuna wengine nchi nyingine unafika unaweza ukaulizwa. Bima ya safari, hivi ni vitu ambavyo vinafuatia sasa kwa ajili ya mtu anayekutengenezea labda anayekusaidia kupata submit. Kwa hiyo hivi vingine ni yule anayeshughulikia akufundishe utafanyaje. Kwa mfano bima ya safari unakata kabisa pale pale kwenye ubalozi unaoenda kuomba, watakuelekeza ada ya ubalozini, utaambiwa pale pale kiwango chao utalipa. Booking ya ndege atakuelekeza ufanye booking ya ndege na booking ya hoteli utakaofikia huko, na mwaliko wako ambao utakuwa unakufanya ukupeleke kule. Mwaliko kwa ambao hamjui ni kama vile baba unataka kwenda Canada, yaani kuangalia kombe la dunia la mwaka kesho. Ule ndio mwaliko sasa. Ukiipata ile tiketi ya mechi, ule ndio mwaliko sasa. Utaambatanisha na haya maelezo na utaenda ukawaelezee au ubalozini, au kama ni vitu vya kupeleka utaacha maelezo kwenye karatasi. Hiyo ndio mwaliko. Booking mara nyingi maagent wezi wameitumia sana kuwanyonya watu kwenye upande wa booking ya ndege na booking ya hoteli. Maagent wengi wezi wanakuambia nitakufanyia booking niachie 200, nitakufanyia booking niachie 300. Hii kitu ni bure. Ni kwenda tu kwenye sehemu wanauza tiketi, unamwambia mimi nitaondoka tarehe fulani, naomba booking. Ni bure. Ni bure. Labda upende wewe tu, utamkuta binti pale kwenye ofisi ya ndege ambaye chukua hata hii hapa 10,000, hebu nifanyie booking. Hii ni bure. Haina tatizo kwa sababu unachukua booking siku ya kuondoka, unaweza ukaenda ukakata tiketi kwake, ni makubaliano. Kwa hiyo hivi vitu vyote nimevifundisha vizuri tu kwa mtu ambaye atataka kuelewa. Nimewaelezea mpaka mtakaposafiri, ukifika kule kama hauna mtu wa kukuhosti, nani atakusaidia, nimewaelekeza. Mnaweza mkapiga simu kwenye Red Cross, mkaenda kwenye ofisi za Red Cross, watawaelekeza. Kuna sehemu za kulala huku Europe, unaweza ukapata tu sehemu ya kulala. Kuna watu walishajitolea misaada ya nyumba zao, nimeshawaelekeza. Spain, Italy, nimewaelekeza majina yao kwa kilugha chao, nimeshawaambia. Wengine muangalie kama hawa Spain wanaita Cruz Roja, Cruz Roja, kwa sababu wao wanatumia H nyuma, Cruz Roja, yani kwa kuitamka Kiswahili Cruz Roja.
Waitaliano ndo tunaelewa wenyewe wanasema Croce Rossa, kwa sababu pale mimi nimekaa hapa napoishi mimi sisi tunatumia kwaruji. Kwaruji yani ndio haya, maana yake yote ni Red Cross, Red Cross. Kwa hiyo mtakuwa mnaangalia nchi unayoenda, unaangalia hata kwenye Google unaandika kama huwezi kwa sababu unaweza ukawa wengine hawajui Kiingereza. Itawasaidieni sana nyewe mtakapofika kwenye zile nchi. Kwa hiyo haya yote tumejifunza na bado tunaendelea. Tumejifunza mpaka namna utakavyofanya maswali wakati unaomba ukimbizi. Tumeandika yote, nimewaelekeza maswali yote karibu 10 na utakayohojiwa. Tumejifunza mpaka utakaposafiri ndani ya ndege, nini utakiwe ubebe, nini utakiwe hivi. Tumejifunza maswali utakayokutana nayo ya poti, tumejifunza yote. Kwa hiyo elimu tutazidi kuitoa vizuri. Mtu anasafiri anahakikisha amefika salama bila kutapeliwa, hakikisha ametumia nauli yake, yani nauli ya kutoka. Kama unaenda Ufaransa unaangalia kwenye Google, labda unaangalia da Paris, unajua sasa natoa hii nauli. Dokumenti ukiziandaa, tunajua namna utakapoziandaa, hazifiki zaidi ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo unaona hapo usafiri kama unapungua, tiketi ya ndege ukiangalia wewe mwenyewe utaona bei. Document nimeshawaambia hazizidi hapo. Kwa hiyo unaangalia sasa hapo tu penyewe tu panaweza pakakuletea labda milioni 4 document tu na nauli. Sasa unakuwa unajiandaa na pocket money tu wewe, kuliko kumpa agent euro 5,000 ambayo ni milioni 15, bado hujaanza kujipanga, unasafiri kwa milioni 18 au umetoa hizo pesa zote, unaambiwa visa imekosekana. Sasa inakuwa tena ni maumivu. Kwa hiyo nadhani wote mmeelewa. Hii ndio elimu tunaitoa sasa hivi, tumeipambania sana, tumeipa nguvu sana sasa hivi. Kwa hiyo wote mnielewe.